Endelea Wizara ya Maendeleo, Jamii na Jinsia, Mheshimiwa Gwau.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 37 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Martha Nehemia Gwau kama ifuatavyo. Kuhusu mpango wa kuwahifadhi waliofanyiwa ukatili, yani kujenga nyumba za kuwahifadhi waliofanyiwa ukatili. Mheshimiwa Spika, serikali imeandaa mwongozo wa uanzishaji na uendeshaji wa nyumba salama wa mwaka 2019 kwa ajili ya manusura usafirishaji wa binadamu. Lengo ni kuweka mazingira wezeshi kwa uanzishaji huduma ya nyumba salama kwa manusura wa ukatili wa kijinsia na kwa watoto hapa nchini. Hadi kufikia Juni 2023, jumla ya nyumba salama 12 zimeanzishwa na kusajiliwa katika mikoa ya Arusha, Kigoma, Kilimanjaro na Dar es Salaam na Mwanza. Serikali itaendelea kushirikiana na wadau wa sekta binafsi upatikanaji endelevu wa huduma hii kwa mujibu wa mwongozo wa mwaka 2019.
Mheshimiwa Martha Gwau.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nilikuwa na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa katika mikoa 12 iliyotajwa ya hizo nyumba, mkoa wa Singida sio miongoni mwa mikoa iliyo na hiyo huduma. Je, serikali ina mpango gani wa kuanzisha nyumba hiyo katika mkoa wa Singida? Na la pili, kwa kuwa ukatili kwa watoto bado ukiendelea siku siku, je, serikali imefikia wapi au ina mpango gani wa kuanzisha vituo vya kulelea watoto, yani zile ECD center, ili kuhakikisha kwamba wazazi wanakuwa wanawaacha watoto kwenye mikono salama? Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Nehemia Gwau kuhusu kujenga nyumba salama katika mkoa wa Singida. Ni dhahiri kwamba iko mikoa mingi kweli ambayo haina nyumba salama, hapa ni mitatu ndiyo inayo, na wizara inafanya jitihada za kuwasiliana na wadau ambao wamekuja kutusaidia katika mapambano haya ya kutokomeza ukatili. Andiko hilo likipita, tutapeleka hizi rasilimali katika maeneo ambayo yana uhitaji mkubwa ikiwemo huko Singida. Lakini hata hivyo, kupitia mwongozo huu tunaomba mamlaka za mikoa na halmashauri na wadau walioko huko waone umuhimu wa kuanzisha nyumba hizi wakati wizara inakuja kuongezea nguvu. Vile vile kwenye bajeti zinazokuja mwaka unaokuja tutaendelea kutenga ngazi zote hela kidogo kwa ajili ya kuanzisha kuchochea ujenzi wa nyumba salama hizi. Swali la pili kuhusu malezi ya watoto. Ni kweli mpango wa serikali ni kuhakikisha watoto wanalelewa vizuri kwa kuwajengea vituo vya kuwalea na kuwakuza katika maeneo ya jamii. Sasa tuna vituo 200, tumeshirikiana na wadau kuvijenga. Formula ni ile ile, tunahamasisha wadau walioko kwenye halmashauri zetu waendelee kujitokeza na kuchangia fedha kwa ajili ya vituo hivi, lakini kwenye bajeti zetu tutatenga. Wizara pia hivi sasa kuna kikao kinaendelea cha resource mobilization, huku tukiwaelimisha wengine ambao bado hawajaona umuhimu huo kuamka na kujipanga kwenye bajeti za mwaka unaokuja. Mheshimiwa Spika, asante.